Leo Mishemishe Kitaa tumekutana na director na videographer wa DVoice. Kama ilivyo kawaida Mishemishe Kitaa huwa tunatembea mitaa tofauti tofauti, na leo hii tumepiga hatua mbili tatu kufika hadi hapa ambapo yupo mwana Mechili, na tumekuta anaandaa programu mbalimbali kuhusiana na kazi za DVoice ambazo amezifanya, lakini pia kutoka hapo hapo WCB amefanya kazi mbalimbali za wasanii mbalimbali kutoka pale WCB. Na kikubwa zaidi ambacho tunaenda kukiangazia kwa siku hii leo ni kuhusiana na kazi ambazo anazifanya, lakini pia kazi ambazo amezifanya na zipi ambazo anatarajia kuzifanya siku za hivi karibuni. Director Mu ni moja ya madirekta ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya mziki, na mengi tunaenda kuyafahamu kuhusiana na kazi yake na kutokana na hatua kubwa ambayo mziki wa Tanzania umepiga kutokana na kazi zao ambazo wanazifanya madirekta, lakini kwa siku ya leo anawakilisha madirekta wote kwenye touchline. Director Mu tupo naye. Mambo vipi?
Aisee, fresh vipi?
Kwema?
Bomba kabisa.
Kwa kupoa, umechiri, maisha yanaenda.
Karibu kama kawaida. Leta
Yani maeneo hayo ndo unaishi ama tu imetokea tu from nowhere tu
sisi da yote hii yetu ndugu yangu, popote pale kambi.
popote pale kambi?
Kambi popote.
Kwa hapa zipo kazi zinaandaliwa,
Kazi zinaendelea kama kawaida.
mapishi hapo jikoni.
Yaani kama wewe tu, hamna kulala.
Ndio. Pengine kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama kwa hivi sasa, watu wengi wanakuwa anasikia tu Director Mu, ama ni watu gani ambao wanakuwa wapo nyuma ya hawa wasanii ambao wanafanya vizuri? Tukiona cover fulani vikali, unaona, lakini tunaona kwamba wasanii wamefanya vizuri, tunasahau wale ambao wanawafanya wasanii wapendeze mbele ya kamera.
Ndio kabisa.
Ndio, pengine hebu kwa mtu ambaye hakufahamu vizuri, ningependa kufahamu majina yako na in short kwa ufanyaji wako kwa kazi.
Mimi naitwa Mu. Wengi wanapenda kuniita Director Mu kwa sababu shughuli zangu nyingi ni visual. Kwa maana ya media production, picha, video, na vitu vingine vinavyohusiana na production kwenye upande wa media. Kwa hiyo kama ulivyosema, mimi nafanya kazi na msanii DVoice kama videographer wake au content creator wake.
Create.
Kwa hiyo ndio hivyo, ndio kazi yangu.
Ndio.
Yes.
Sawa, una muda gani unafanya kazi na DVoice na tunaona kwa muda mrefu sana upo Wasafi?
Nadhani DVoice toka natambulishwa DVoice nimeanza naye.
Ndio. Umeanza naye.
Toka, yes. Toka natambulishwa
Kwa alivyotambulishwa tu kapewa mchepuo, bwana tembea naye.
basi. Yes. Nikaanza naye mpaka sasa hivi.
Na kwa kazi zote zote tunazoziona zile DVoice anafanya vizuri, mara yupo wapi, mara anafanya cover fulani.
Yes, of course kazi zetu nyingi kwenye shows, picha, labda videos ndo unakuta, kwa sababu videos zinahitaji uwekezaji zaidi, unakuta wana madirector wakubwa zaidi ambao wana vifaa na ambao wana exposure kubwa zaidi kutuzidi sisi. Lakini kazi nyingi ambazo labda kwenye show, picha picha na nini, basi tunafanya. Na content zingine ambazo zinamsaidia msanii kuonekana na kukua.
Ndio. Ndio, una muda gani Wasafi?
Wasafi huu ni mwaka wa 4 inaelekea wa 5.
Ndio.
Toka 2021 niko Wasafi.
Na moja. Hitimisho kwamba DVoice una mwaka naye kama mmoja hivi anatoka ametambulishwa Wasafi.
Yes. Yes.
Ulijuaje kwamba una uwezo ukafanya kazi kama hizi na ukafanya kazi na wasanii wakubwa kama DVoice?
Kiukweli ni passion na kujitafuta, kwa sababu of course unapoanza kufanya chochote kile huwezi ukajua kwamba mbeleni kinaweza kikakupeleka wapi. Kwa sababu kama mimi nilivyoanza kufanya mambo ya production kama hivi, sikuzani kama nitakutana na watu wa aina hii ambao niko nao sasa hivi, wasanii.
Ndio.
Ukisema WCB ni lebo kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta ni vitu ambavyo vinatokea kulingana na juhudi ambazo na uwekezaji ambao umeweka kwenye kazi yako. Kwa hiyo kile unachokifanya unakuta kinaleta matokeo chanya, ndio mpaka unafikia hatua unakutana na watu kama hawa na unaweza kufanya nao kazi. Hakuna miujiza, hakuna ni kufanya kazi usiku, kufanya kazi, kufanya kazi, kufanya kazi. Ndio mpaka unakutana na watu kama hawa na kufanya nao kazi.
Tumeona video nyingi kutoka Wasafi zinafanya vizuri sana kwenye streaming platform na kadhalika.
Yes.
Nadhani siri ni nini na wengine wanafeli wapi?
Siri ni uwekezaji, hakuna kitu kingine. Investment ndo kila kitu. Ukiangalia video za Wasafi zinawekezewa hela nyingi.
Pesa ni nyingi ambazo zinawekwa. Ukiangalia budget ya video unakuta budget ni kubwa. Kwa hiyo unakuta director anakuwa na option ya kufanya vitu vingi ndani ya video kwa sababu hana limitation ya budget. Ni tofauti na ambapo ukipata budget ndogo ina maana utakuwa limited sana kufanya vitu ambavyo vitaonekana labda ni extraordinary, vikubwa zaidi kulingana na matarajio ya watu. Kwa hiyo Wasafi kikubwa ni budget. Budget na userious kwenye kazi unafanya mpaka video zinakuwa bora sana sana sana, kwa sababu budget inatoka. Madirector wanapewa pesa, wanafanya kazi.
Mnapewa mchuzi wa kutosha.
Yes.
Kwa hiyo mchuzi upo.
Wasafi pale hela ipo. Yaani wewe pesa ipo, ni kazi tu.
Ndio. Pengine labda ukitazama uwekezaji wa wasanii wa Tanzania, unaona wapi katika mafanikio makubwa, hasa ukilinganisha na nchi kama za Nigeria?
Of course mpaka sasa hizi tunajitahidi tofauti na zamani kidogo.
Ndio.
Ukiangalia sasa hivi kiukweli wasanii wengi wanajitahidi sana kuwekeza kwenye kazi zao. Zamani ilikuwa ni kwamba mtu unakuta anafanya video inafanyika yani haina creativity, unaona kabisa video ya budget ndogo, na video asikwambie mtu ndio inamsaidia msanii kumtangaza. Umeelewa? Unapotoa audio kali ni rahisi sana audio kusambaa katika maeneo ambayo wewe umezoeleka. Kama hapa wewe ni Mtanzania, ni msanii wa Kitanzania, unakuta audio inakusaidia hapa, lakini unapotoa video ndio itakupeleka kwenye mipaka ya nje na kukutangaza zaidi, watu wakujue na sura yako na nini. Kwa hiyo mpaka sasa hizi naona kiukweli wasanii wetu wanajitahidi sana kwa ujumla. Wanajitahidi, wanawekeza, wanafanya kazi nzuri. Kuna hatua tunasogea mpaka sasa hivi. Ndio maana unaona hata East Africa, soko la East Africa tumeliteka kwa sababu watu wanawekeza. Haiji tu just kama zawadi, ni uwekezaji ndio.
Ndio, na ukitazama katika ujio wa short videos platforms, nazungumzia mfano kama TikTok na kadhalika, huna kwenye industry ya music, hasa kwenye video, leta picha gani?
Hizi platform zinazokuja hisia zinasaidia sana kwenye promotion. Ndio kitu kikubwa sana zinazosaidia. Kwa sababu ukiangalia kama TikTok ina watu wengi. Ukiangalia Instagram ina watu wengi ambao ni watumiaji. Ukiangalia Twitter, ukiangalia YouTube na platform nyingine zote za kuuza miziki kama audio platforms na video, unakuta zina watu wengi, idadi kubwa sana ya watu. Kwa hiyo unakuta zinasaidia sana kwenye promotion kiukweli. Kwa hiyo msanii akiwa serious kwenye kuwekeza kule, kwa mfano kama TikTok sasa hivi wanapopandisha hizi challenge zao na nini, unakuta kuna watu wanaenda wanazirudia, wanazifanya. Ikipendwa zaidi ndio inavuka mipaka. Sisi wote mashahidi tumeona jinsi ambavyo Mavokali na nyimbo yake ile ya Soja, jinsi ambavyo imempeleka, imemvusha mipaka. Umeelewa? Yaani ni nyimbo ambayo sidhani hata kama wakati anaiandika alitegemea kwamba itakuwa ni kubwa kiasi hicho, lakini ni worldwide song kwa sababu ya TikTok. Umeelewa?
Kwa tunaweza kusema imebadilisha industry kwa kiasi gani sasa?
Sana imebadilisha game, na sio kwamba imebadilisha, imeongeza.
Ndio.
Yaani imeongezea, kuna kitu imeongeza. Hizi platforms zinaongeza kitu kwenye maisha ya wasanii na jinsi ambavyo wanajipromote na vitu vingine.
Ndio, pengine music video ili iwe na ubora na iweze kufanya vizuri zaidi, vitu gani ambavyo vinatakiwa vizingatiwe zaidi?
Cha kwanza ni idea. Wazo ndo kitu kikubwa ambacho kinabeba, yani kama maono, kinabeba ile kazi nzima mpaka mwisho. Uwe na wazo zuri la video yako. Umeelewa? Ukiwa na wazo baya, hata kama uwekeze pesa kiasi gani uweze ukafikia malengo. Cha kwanza ni wazo, uwe na wazo zuri la kibunifu, alafu uwe na uwezo wa kuligharamia hilo wazo. Uweke pesa ili sasa hilo wazo lifanyaje? Litimie, uweze kulifanikisha. Kwa sababu unaweza kuwa na wazo kubwa ukampa director hela ndogo, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo kama ukiwa na wazo bora ukampa director kile ambacho anakuambia ili tukipate hiki ni lazima tuwekeze kwa kiasi hichi, inakuwa rahisi kufikia malengo na video yako kuwa nzuri kulingana na maudhui ya audio yako pamoja na malengo ya visual yako unayotaka kuionekana.
Asante, hebu tuambie labda ni msanii gani Ambaye kutokana na uwezo wake umefanya videos nyingi sana na kazi yake, yes, unapenda kazi zake hasa kwenye ubunifu na kwenye kutengeneza idea, unapenda sana.
Wasanii wengi wengi sana wanafanya vizuri sana kwenye kazi zao kiukweli. Kwa hapa Tanzania nitawataja list haitoisha, lakini wasanii ni wengi sana. Ukiangalia wasanii kama wa WCB wanafanya vizuri sana sana. Ukiangalia wasanii wengine wakubwa kina Rayvanny, kina Harmonize, kina wote wanafanya kazi vizuri sana. Kiukweli tunajitahidi sana kwenye hilo swala la uwekezaji wa video na uwekezaji kwa wasanii kufika mbali na kuwakilisha nchi, tunajitahidi sana. Kwa hiyo binafsi naona kwenye hiyo sekta ya uwekezaji na ubunifu tuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri.
Ndio, ukitazama ni kwenye video ama kwa msanii kuna vitu vingi sana ambavyo wanakuwa wanavifanya kwa wakati mmoja, kwa maana anazungumzia lyrical, lakini pia visualizer, hata official video. Utofauti wake ni upi sasa?
Okay, sawa. Visual na video vina utofauti. Utofauti wa uwekezaji na utofauti wa matokeo vile vile. Umeelewa? Kwa mfano kwenye visual ni kitu ni mfumo wa video. Tunaweza kusema ni video, lakini inakuwa uwekezaji wako haujawa mkubwa sana. Unaweza ukawa na character tu mmoja, au unaweza ukawa tu umetengeneza artwork yako vizuri ukaweka lyrics, hiyo ikawa ni visual. Au umetengeneza animation ukatengeneza vizuri, hiyo ni visual. Inapokuja swala la video, maana yake sasa investment inakuwa ni extreme, yani ni kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba unakuwa na characters wengi, locations zinakuwa nyingi, umeelewa? Kwa hiyo video na visualizer tofauti wake ndio huo. Visualizer inaweza kawa hata animation tu, ukatengeneza animation kama katuni nini, ukaweka na lyric na maneno ambayo yako kwenye umeimba kwenye audio, ikawa ni visual. Au ukachukua location moja tu kama msanii ukashuti, ikawa ni visual. Lakini inapokuja swala la video, maana yake ni upande zile standards utoke kwenye visual uende kwenye video, maana yake unaongeza character, kama kuna mamodo, location, kama ni nyumba kali, kama ni gari kali, kama ni polini, kama ni shambani, kama ni wapi. Kwa hiyo inakuwa uwekezaji wa video unakuwa ni mkubwa zaidi. Umeelewa?
Ndio, lyrical.
Lyrics maana yake ni mtu anatengeneza maneno ambayo yako kwenye audio tu, anakuwa anaandika basi ndio lyrics.
Ndio, sawa.
Anaandika kwenye mfumo wa visual, au na mwingine anaweza kuamua kwenye video akaweka zile lyrics, na maana kile ambacho amekiimba kwenye audio ndio anachokiandika kwenye video au kwenye visual ndio lyrics.
Umuhimu wake uko wapi kwa msanii?
Umuhimu ni mkubwa kwa sababu kama sasa hizi wasanii umeona sasa hizi wasanii wanapambana sana kufikisha lugha ya Kiswahili mbele na pia kufanya mziki wetu ueleweke kwenye nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo wanapokuwa wanaandika zile, ni rahisi kwa mtu ambaye hajui Kiswahili na hata ambaye anajua kuelewa nini ambacho msanii kakiimba. Kwa sababu wewe mwenyewe shahidi, sisi tulivyokuwa watoto kuna nyimbo za Kizungu tulikuwa tunazifuatisha tu, hata hatufuati lyrics zenyewe. Unakuta mtu kaimba labda "I like it", wewe unaimba tu "I like it" basi, yani hujui alichokiimba ni nini. Lakini maana ya lyrics maana yake sasa una uwezo wa kusoma na kujua msanii amemaanisha kitu gani na ameimba kitu gani kwenye beti husika.
Umewahi kunikuta kwenye nyimbo ya Lucky Dube.
Yes, sasa ukuta unafuatisha tu melody, hujui kumbe mtu kaimba "One love".
Remember Me.
Wewe tu ala, yani unafuatisha.
Ah, we.
Kwa hiyo lyrics zinasaidia kwa sababu mtu unasoma na unajua msanii kaimba, na pia inasaidia kwenye kukuza lugha yetu, kwa sababu mtu akiona Nigeria kule, akiona nakupenda, akiona nini, akiweza kuyaimba anatafuta na maana yake, anajua nakupenda ni "I love you".
Ndio.
Basi lyrics ndo naona mchango wake kwenye sanaa ni hiyo.
Nje na kutumia YouTube channels na platform hizi kama nazungumzia YouTube na kadhalika, ni njia gani nyingine ambayo msanii inamsaidia kuingizia pesa kupitia muziki?
Kupitia mziki. Of course shows Shows zinamsaidia msanii kuingiza pesa na endorsement, kwa maana kwamba kufanya kazi na makampuni. Lakini hivi vyote vinaendana na ufanyaji vizuri kwenye hizo platform, kwa sababu kampuni inapotaka kukupa pesa, maana linaangalia peji zako zinaendaje, watu wanakufuatilia vipi, zinaangalia impression ya posti zako zikoje, ndio wanakupa deals. Kwa hiyo huwezi kuvitenganisha. Hizi digital platforms ndo zinasaidia kukupa deals zingine, zikupe shows na zikupe endorsement pia vile vile. Kampuni haliwezi likaja hapa wewe huna hata Instagram tu, kwa sababu umetoa nyimbo yako kule ina hiti, sasa utaonekanaje? Umeona? Kampuni labda ni la rangi. Rangi lazima mtu uangalie kuvutie. Wewe kwenye digital platforms huna hiyo namba ambayo kampuni inahitaji, hawezi kukupa deal, wataenda kwa mtu mwingine ambaye anajua atadeliver kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo nje na hizi digital platforms, wasanii wanaweza kupata kupitia shows na kupitia endorsement vile vile na deals mbalimbali zingine ambazo zinapatikana ndani ya sanaa, umeelewa? Lakini zinategemea pakubwa sana kulingana na wewe unafanyaje vizuri kwenye platforms zako.
Unataka kuniambia kwamba unaweza ukatoa ngoma kali na ikahit lakini usinufaike nayo?
100%. Unaweza ukatoa nyimbo nzuri na isikufanye ukawa mkubwa vile vile. Unaweza kukuta kuna msanii ametoa nyimbo kali nzuri, yani inapigwa poti, lakini watu hawamjui. Wanajua tu jina, lakini hawajamtia maanani, hawajamchukulia, hawajampa userious yule kwamba huyu ni msanii ambaye inabidi sasa tumchukulie serious kwa usanii wake. Na wako wengi sana. Umeona kuna wasanii wengi, hii TikTok imekuja juzi, umeona kuna nyimbo sana nyingi sana zimetrend za wasanii chipukizi ambao wamefanya vizuri kwenye hizo nyimbo zao. Zimefanya vizuri kwenye hizi digital platforms, lakini ukija mtaani hawasikiki kwa sababu yani inaenda kote. Kama wanasema kuna shilingi, kuna kichwa na mwenge, ndio inabidi msanii hivyo hivyo, inaenda pote. Ukibezi upande mmoja, umeona upande mwingine ukausahau, itakuwa inakuvuta nyuma kwenye usanii wako. Kuna wasanii wametoa hits nyingi kali, lakini hawafahamiki mtaani. Nyimbo zao zinalia mtaani lakini hawafahamiki. Ila anaweza kapita hapa mtu hata asimjue kwamba huyu ndo aliyeimba ile nyimbo fulani. Kwa hiyo kufanikiwa katika hilo lazima uwekeze kwenye digital platforms, lazima uwekeze kwenye videos ili uonekane. Yaani msanii mbali na kutoa audio kali inabidi uonekane. Ukionekana ndo ambapo watu wanakujua. Wewe ushawahi kukutana na ile kasumba kwamba zamani kipindi kile mtu anakuja anajifanya ni H Baba, anajifanya sijui ni Suma Mnazaleti, anapiga show huko vijijini na anakula zake pesa na anaondoka, kwa sababu ya wasanii walikuwa yani walikuwa wanaonekana. Unakuta kama sehemu kama Dar ni rahisi kwa sababu kidogo Dar ilikuwa ina kama ina maendeleo yake, lakini ukiingia huko ndani ndani kama kwetu tulikotoka sisi, unakuta TV labda kijiji ziko TV mbili, umeelewa? Kwa hiyo mpaka watu waje kalili sura ya msanii ni ngumu. Wanamuona kwenye magazeti tu. Wakimuona kwenye magazeti akija mtu anayefanania anapiga show na anakula pesa. Kwa hiyo sasa hivi ni muhimu kwa sababu inakujenga wewe as a brand. Maana ya brand sasa ndio unakuja pale unauza sura yako na jina. Kuuza sura lazima uonekane, na kuuza jina lazima uuze jina kwamba mimi kweli jina langu ni kubwa.
Yeah, umezungumzia kwa hisia kali sana hasa kuhusiana na umuhimu wa hizi platform. Director Mo, tunajua kwamba kila kazi kunakuwa na upcoming, wale vijana ambao wanakuja ambao ni madirector wadogo.
Ndio.
Sasa labda mfano Almanus nataka kuwa director sasa. Ya, naanzia kule chini. Unawashauri nini hasa?
Kiukweli kwenye hii kazi inahitaji kwanza, yani inahitaji uwe na muda mchache sana wa kulala, kwa sababu ina vitu vingi sana ndani yake. Umeelewa? Ni kazi ambayo inakuwa ni kama ina duo, yani unakuwa unafanya kazi moja kama unafanya kazi mara mbili, kwa sababu kuna kama hapa tuna shoot interview, hiyo ni kazi ya kwanza. Ukishamaliza kushoot unabidi uende ka edit. Hiyo ni kazi ya pili. Kwa lazima uwekeze kwenye kujua kupata picha nzuri wakati wa kushuti na ujue unaedit vipi baada ya kushuti. Lakini mbali na hivyo, Ni lazima uipende kazi. Kazi yoyote ile lazima uipende na uiwekee malengo. Ukishaweka malengo, maana yake ni kwamba uko tayari kupoteza muda wako, kupoteza nguvu na rasilimali ili uwe bora kwenye kile kitu. Kwa mimi ushauri wangu mkubwa, jitahidi kuwa bora. Sisi tunatofautiana uwezo sana. Naweza nikawa sehemu fulani, lakini naamini nje ya mimi kuna watu ambao wana uwezo zaidi yangu. Yaani mimi na wewe nimesimama hapa nafanya kazi kwenye kampuni fulani. Umeelewa? Mimi niko WCB. Lakini najua kuna watu wengi ambao wamenizidi uwezo wako nje, na ambao wengine hawana kazi na wengine wana kazi, lakini wamenizidi uwezo tena mbali sana. Umeelewa? Kwa hiyo ni kujitambua, kujua nini ambacho nakifanya na kuwekeza kwenye kazi yako ndio kitu kikubwa. Umeelewa?
Ndio. Pengine labda ukitazama katika kila kazi kunakuwa na ubora ambao unazidiana kama ulivyosema. Kwa mwaka 2024 tumeona kazi nyingi sana za madirector wengi sana, mavideographer wengi sana. Pengine yupi unampa mchepuo kuwa videographer wako bora 2024?
Tuseme director.
Ndio.
Yes, tuseme ni director. Kwa mwaka 2024 kiukweli, kwa director ambaye amefanya kazi nyingi na kazi kubwa Tanzania ni Forex.
Ndio.
Yes, amefanya nyimbo ambazo ni kubwa, ambazo naamini kwa 2024 nyimbo ambazo zime take over.
Mfano.
Kwa mfano kama Komasava, umeelewa?
Ndio.
Amefanya Forex, amefanya baadhi ya project za Zuchu ambazo ni kubwa. Kwa hiyo ukiangalia, yani ukiangalia uzito, ukipima uzito, na sio ubora tu, ukipima uzito unaona kabisa kuna weight ameiongeza kubwa sana kwenye career yake kulingana na hizi nyimbo ambazo amezifanyia video. Kwa hiyo atabaki kuwa director bora kwa mwaka 2024. Tusubiri 2025 ni director gani ambaye atafanya kazi nyingi na kubwa. Lakini kwa 2024 ni Fore.
Director Forex. Kwa director Mu tutarajia 2025 itakuwa ni ya kwake, kutokana na aina ya project ambazo umekuta unaziandaa hapa.
Kiukweli unajua, hapana, nadhani kwenye kazi ukishakuwa director ama videographer sio kwamba unaweza kufanya kila kitu. Sio kweli. Umeelewa? Hata ukienda ukiangalia kwenye hizi kazi ambazo wamefanya kina Fore na madirector wengine kina Hanscana na nini, sio wao peke yao, wana timu. Timu ambayo unakuta huku nyuma kuna colorist, kuna cameraman, yani kuna timu ya watu zaidi ya 20 iko nyuma yao. Umeelewa? Ambao yeye akipata kazi anawakilisha wote wale. Wale ndio wanafanya ile kazi, wanabeba jina la Fore, wanabeba jina la Hanscana. Kwa hiyo ukisema ukitaka kushindana na madirector kama hawa, lazima uanzie hapo kwanza. Lazima uwe na timu. Na ndio siri ya mafanikio. Watu wengi wanasema eti ukitaka sijui ufike mbali, sijui nenda mwenyewe, sijui na nini. Kuna aina ya kazi fulani ambayo huwezi kufanya mwenyewe peke yako.
Ndio.
Utahitaji watu nyuma yako. Yaani wewe huwezi ukawa bora kwenye kushuti, ukawa bora kwenye kuedit, ukawa bora kwenye lighting, ukawa bora kwenye creative, ukawa bora kwenye lighting, ni uongo. Umeelewa? Hizi zote ni sekta ambazo zinajitegemea na watu labda wengine wengi hawajui zinajitegemea. Yaani huyu ni director ukadhani anajua kufanya kila kitu. Ni director kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuorganize watu, ana uwezo mkubwa wa kuchagua vipaji vingine ambavyo vitafanya naye kazi. Ndio maana akaitwa director, kwa sababu anaweza kukuongoza wewe cameraman, anaweza kukuongoza wewe mtu wa light, mtu wa set, mtu wa nini, akawaweka pamoja mkafanya kazi pamoja. Ndio maana director akatafsiri picha kutokana na video unavyotaka, ndio maana director. Kwa hiyo ukitaka ushindane na madirector wakubwa lazima kwanza uwe na timu kama hiyo.
Ndio, na pengine labda Director Mu, kwa mengi ambayo umefunguka na tumeyasikia, tuambie sasa kwa niaba ya wasanii. Nipo kwa niaba ya wasanii sasa, unawashauri nini ili waweze kutoa video kali na nzuri zaidi ambazo zinaweza ikafikisha katika nchi ya ahadi?
Ndio. Kwanza wakubali kufanya kazi na watu.
Ndio.
Na unapotaka kufanya kitu bora lazima pia uwe tayari kutoa vile vile.
Unapotaka kufanya kitu kizuri, maana yake unataka kugain. Ukitaka kugain lazima utoe. Umeelewa? Kwa washirikishe watu, wawe na timu ambazo zinawasaidia kwenye mawazo. Huwezi ukawa bora kwenye kila kitu wazee binadamu. Kama binadamu lazima kuna sehemu moja utakuwa umezidi na sehemu nyingine utakuwa umepungukiwa. Ukishakuwa msanii mzuri kwenye kuimba audio na nini, inapokuja swala la video, shirikisha watu wengi, upate mawazo mazuri, upate idea nzuri na uwe tayari kwenye kuwekeza vile vile. Hasa unakuta msanii yeye ndo kaandika audio, yeye ndo anataka atoe wazo, yeye ndo anataka aangalie kinashutua nini kwenye kamera, yeye ndo anataka adili na set, yeye ndo anataka. Mwisho wa siku unakuta mawazo yanafanana. Yaani wewe video yako iliyopita na video hii na inayokuja zinafanana zote, kwa sababu unatumia mawazo yako ambayo kwa upande mwingine inaweza kawa anagandisha mafanikio yako. Lakini leo hii umeshuti na scanner, kesho ukatafuta director mwingine, kesho kutwa mwingine, na ukawekeza sawa kwa kiwango sawa, utajikuta unapata vitu tofauti tofauti, kwa sababu mikono inakuwa ni tofauti. Ukitaka kufanya kila kitu mwenyewe hauwezi kufika mbali hata siku moja.
Kuna swali narudia hapo Director Mo. Katika kazi hii ya udirector, msanii yupi video zake kwenye ubunifu wake yani unaona kabisa kwamba yes, kuna kitu tunavutiwa nazo sana?
Kwa hapa Tanzania kiukweli Diamond yuko mbali. Yaani kwa kuacha unafiki yuko mbali sana kwenye video zake. Yuko mbali sana. Yaani unaweza kumpanga kuanzia namba 1 mpaka namba 20 yeye mwenyewe. Kwa sababu uwekezaji anaofanya kwenye video zake kiukweli.
Okay.
Yaani kuna watu sasa hizi wanatoa video ambazo ukichukua ile namba 1 ya Diamond ambayo ameitoa miaka karibia 13 iliyopita, bado hawafikii ule ubora wa hiyo video. Umeelewa? Kwa hiyo Diamond kwa sasa hivi yuko mbali sana. Yaani huwezi kumcompare, itakuwa ni kumvunjia heshima kiukweli, na siwezi kumuunya maneno kusema kwamba wako wengi. Straight Diamond yuko mbali sana kwenye kuwekeza kwenye video zake, na tumpe heshima yake tu.
Asante sana Director Mo, tumeweza kupata mawili matatu kuhusiana na kazi ya udirector, na kama ambavyo umemsikia amefunguka mengi sana kuhusiana na kazi hii jinsi ambavyo inaenda, lakini kikubwa zaidi ambacho anasisitiza Director Mo ni kuwa na timu, kwa sababu kunakuwa na vipengele vingi sana, kwa maana ya mtu wa picha, kwa maana ya lighting na kadhalika.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na team, ukifanya kazi as a team, basi unaweza ukatoboa. Lakini pia amesisitiza ushauri kwa wasanii kutengeneza video ambazo zina ubora, lakini pia kuwa na platform mbalimbali kwa maana ya TikTok, Facebook, Instagram, YouTube na kadhalika. Platform ambazo zinaweza kukusaidia wewe kutengeneza endorsement, lakini pia kutengeneza kipato. Kama ilivyo kawaida, na sisi Mishemishe Kitaa tumefika hapo kuhakikisha kwamba tunakusanua kwa kile ambacho kinakuwa kinaendelea, na sisi tumepiga hatua mbili tatu kukutana na Director Mo kutoka WCB. Amefanya kazi nyingi sana za WCB, lakini kwa sasa hivi ameamua kusimama na msanii mmoja kwa maana ya DVoice ambaye tunajua kwamba ni msanii wa WCB ambaye kwa hivi sasa mpaka takriban na mwaka mmoja toka ametambulishwa ndani ya WCB na anafanya vizuri sana kwenye muziki, lakini pia amefanya video mbalimbali.